Na nafasi ya kufanya kazi. Wakifanya kazi watalipa ushuru, wakifanya biashara watalipa ushuru. Serikali itakuwa na pesa kutoka ushuru, hatutakuwa tunatafuta madeni. Kwa hivyo tuko na mbinu na namna ya kubadilisha Kenya hii. Wale tunashindana na wao wakuje pia wawaeleze vile wanataka Kenya hii ibadilike. Nyinyi ni watu werevu, mtaamua ni nani ako na mpango, ni nani mtu ya makelele, ni nani mtu ya kitendawili, ni nani mtu ya sarakasi. Nyinyi mtashindwa kuamua? Nyinyi mtashindwa kuamua? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, kwa sababu unajua sisi wote, kama ni mtu ya kitendawili mnamjua, kama ni mtu ya mlulu mnamjua, kama ni ule wa katikati watermelon mnamjua, si mnajua sisi wote? Sasa mimi nikisimama hapa Kakamega naweza kuwaambia ile barabara mimi nimesimamia na imejengwa. Sitima tumetoa kutoka 20,000 mpaka 110,000. Shule ya hapa ya Technical Training College mimi nimekuja kusaidia kununua shamba. Leo mimi niko Chevaywa hapa kujenga college ya kanisa. Wale wangwana wengine wote wakuje pia waseme ile wamefanya. Kwani mtu atachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Eh? Ama kwa sababu anaongea lugha ya mama? Nyinyi mnataka mtu ya kuongea lugha ya mama na sura mzuri, ama mtu ako na mpango ya kupeleka taifa letu mbele? Si mtu yuko na mpango ya kupeleka Kenya mbele? Ama namna gani jameni? Na mimi nataka niwaulize, si mimi nilisukuma 207, si nilisukuma Raila na Musalia mpaka mmoja akawa prime minister, mwingine akawa deputy prime minister. Si nilisukuma hao wanaume ama namna gani? Na siku hiyo walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana, kijana mzuri, amesukuma kabisa maneno. Juzi nikasaidia Uhuru Kenyatta, si mimi nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais. Sasa saa hizi jameni, mimi nikisema hata mimi nimetosha kutafuta hii maneno, wanaanza kuniita majina ati oh, sijui nini, huyu mtu namna gani, sijui nini. Hapana, ama namna gani? Ala, mi nimesema safari hii wacha tusukumane na hawa mahasla wa bodaboda na mama mboga na huyo mtu wa nini, tufanye biashara hiyo pamoja. Nyinyi mko tayari tuunde serikali ya watu wa chini? Mko tayari? Mimi nasikia mtoto ya mtu mwingine anaitwa Koinange ati anataka kupeleka sheria bunge, ati sio halali mtu kuwa hasla, ati kuwa hasla ni kuwa muhalifu, ati mama mboga ni muhalifu, ati mtu ya bodaboda ni muhalifu, ati makanga ni muhalifu, kwa sababu yeye baba yake alishatafutia yeye mali, ajui ya kwamba hii hasola ni kutafuta. Sasa anafikiri kutafuta ati ni hatia. Sasa mimi nataka nimwambie wewe rafiki yangu, kama kwenu haitafutwi kwa sababu ulikuta ikiweko, sisi wengine tusipotafuta tutalala njaa. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kwani mama mboga asipoamuka kwenda kutafuta si atalala njaa? Na huyu makanga asipoenda kutafuta si atalala njaa? Na mtu ya bodaboda asipoamukia mapema si atalala njaa? Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tutembee safari hii pamoja. Mnakubali tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Eh? Hii 2022 tutaunda serikali ya mahasla. Hebu nione wala wanasema tutaunda pamoja serikali ya mahasla dunia hiyo. Eh? Sawa sawa. Na unajua kuna watu wanasumbuka sana na wheelbarrow. Mimi nauliza hawa, hii wheelbarrow ni ishara ya kazi. Kwani wheelbarrow si ni ishara ya kazi na biashara? Sasa nyinyi kama chama yetu alama yake ni wheelbarrow, na tunasema ni alama ya kazi, na tunasema kazi ni kazi.
Sasa wewe ambaye alama yako ni kuku, si utuambie hii kuku ni ya kufanya nini? Ya kutaka mayai ama ya kukula? Na wewe mtu ambaye alama yenu ni machungwa, nyinyi mmeuliza mtu awaletee machungwa? Mnataka machungwa ama mnataka kazi? Mwingine ako na alama yake sijui ni mavuli. Sasa mavuli siku ile hata hakuna maneno ya mvua. Nyinyi mmeuliza mtu atafutie nyinyi mavuli? Mnataka mavuli ama mnataka kazi? Sasa wakuje wajibu, waache kusumbua sisi. Ama namna gani watu wa Chebaiwa? Huli pamoja? Huli alala? Basi. Sawa sawa. Sasa mimi nataka nifanye kazi ile ya kujenga ile college ya Chebaiwa.